Anajua huyu ni mtundu, huyu hatutakaa, ameshinda wengine, lakini mimi hapa nimefata kitu fulani kwake.
So watavumilia kutokana na
Yeye atafuata kile kile kilichompeleka, ndio atakwamilia nacho. Haya mengine yote tisa, yeye lake moja analolipata ametosheka nalo.
Lakini tuseme kwamba kuna idadi fulani mtu anafaa ukifika.
Hakuna idadi,
Hakuna. Tuendelee kupenda.
Hakuna board ambayo inaamua kwamba ai, umedate wa kutosha.
Umedate watu wanne, watu watano, imetosha.
Hapana. Hakuna kamati ya kufanya hivyo.
Kwa hivyo tuendelee kupenda, Bwana GK.
No, Lakini wewe ukipenda, lengo lako ni nini?
Tuendelee kujaribu. Sasa unajua Bwana GK, obvious ukishapenda pale ni lazima.
Lengo lako ni nini?
Ni lazima tu. Lazima, lazima.
Lazima ukate mkia.
Lazima ukate mkia.
Hapana. Unajua upendo wa kweli. Ukiingia katika mahusiano, kuna yale mapenzi ya ujanani, yale boyfriend girlfriend, mambo kama hayo. Lakini inafika mahali unakomaa, umri wako wenyewe unaitisha kwamba uanze jamii. Na umri kama huo, kwa msichana umri mzuri kuingia katika maisha ya jamii, awe amekomaa, ni umri wa kama miaka 25.
25 years.
25 years. Msichana yuko katika umri mzuri wa kuanza sasa kupata kizazi na kuanza kulea wale watoto. Maana ako na nguvu na pia vile vile atakuwa ana maturity, ana hekima ya kiwango fulani. Na mwanamume sasa akiingia hapo anatakikana awe na miaka 30 kupanda juu hapo, lakini sio mbali sana. 30.
Wasiachane sana.
Ukiwa umechukua msichana wa miaka 5 chini yako, ni mzuri sana. Manake wakati atakapopata mtoto, ile kukomaa atakayokomaa, atakuwa amefika ule umri wako kama mwanamume. Yaani yale yanapitia na yale masuala yote ya mtizamo wake wa kimaisha, anakomaa sana. Kwa hivyo inatakikana mume awe miaka 30 ama 32, mwanamke awe miaka kama 25.
Na kuhusu ladha.
Ladha gani tena?
Ladha ya kwamba yule ambaye ako na miaka 5 mmemshinda na miaka 5, na kuna yule ambaye labda mnakaribiana miaka. Ladha inakuwa tofauti. Unajua bwana GK hivi, mimi ni vile ni uparoko tu.
Unajua yule ambaye mmekaribiana miaka ni sawa. Lakini disadvantage ni kwa mwanamume. Manake nature imeweka wanawake kwamba after the first child birth, ile maturity atakuwa nayo. Ile malengo, jiji mlikuwa mnaangalia mambo ya kwenda filamu.